Hizi mwanangu, yani sikuelewi. Yaani sisi madogo zako leo tufundisha uuni kitambo. Yaani tunaona bro siku hizi umepoa mwanangu. Yaani umepoa, yani umepoa sio poa. Takati kuzoea mzee wa atinta umu uchije, lakini sasa hivi umepoa mwanangu. Yaani sikuelewi ujue.
Unajua sometimes mdogo wangu yani ninajikuta nawaza mpaka kichwa kinanoki. Ukizingatia kama nilivyokupanga kwamba nina dadangu japokuwa umfahamu, ananiwazisha sana. Yaani mimi najitahidi nimtengeneze kwenye mazingira fulani hivi ya elimu, pengine anaweza kunisaidia mimi maisha yangu mbele. Lakini tena mimi ndo ananishuku mimi tena ndo nakuwa mharibifu wa maisha yake. Unajua ananichanganya sana yule mdogo wangu, ukizingatia yule ni ndo kodi zangu, familia yangu. Yaani bila shaka kuna wana washatia guu pale, washaanza kumzingua, kumletea zile. Kama nilivyokupanga, mimi nahitaji tuwashughulikie washikaji. Alafu wewe nikiangalia upo kimya, uko busy sana na mambo yako yani. Kwa nini babu?
Kwamba nimepoa. Hichi kipindi cha kilimo babu. Yaani kila utaka ukitoroka tu maza na kudaka, wewe unaenda wapi? Jembe ila hapo shamba. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mwanangu. Sema nini? Mimi nishajua. Natakiwa siku moja mwanangu nipeleke maskani nini, nimcheki sisteri, nimfahamu kwamba ni huyu hapa dada yako, ili hata siku na mimi nikimkuta njiani nini yuko na masera nini, oh mimi nalianzisha mwanangu.
Oa, hapo sasa katika watu wameongea hapo, oa tinta.
Ah, tinta.
Oa roho yangu hiyo imeshangilia sana.
Au sio? Sema nini?
Oa.
Naona maskani pamepoa kwa sababu mjani hamna, au vipi?
Oa, mimi na plani moja hivi. Mimi nataka niachane na uhuni, usela. Mimi naachana na mambo yote babu, naachana na todi, naachana na pombe. Vyote naacha mwanangu.
Oa, sisi madogo zako mwanangu umetufundisha kusmoke. Sisi wadogo zako mwanangu umetufundisha mitungi, mitikasi. Alafu mwanangu nataka kufeli sometimes moja eti uache hivyo vitu. Oa mwanangu, sio kweli mwanangu, sio kweli. Sikia sasa. Naingia kwa mangi nikuchemshie, naingia kwa mangi nikuchemshie mwanangu. Oa, imeisha hiyo mwanangu.
Oa, usizidishe kipimo.
Unapiga dua mwanangu.
Sema hizo babu.
Hizo atinta.
Usifeli. Atinta. Oa. Nimekutoa maskani kwa sababu hii.
Moja hiyo.
Oa, juzi nilikupa kazi. Afu wewe mwenyewe ukaniaminisha mtu wa kazi. Huwezi kazi, ukasema unaweza kazi. Sasa sikia, wewe ni mtu wa kazi, nimekuamini. Mimi nataka jibu hili moja kwako. Ile kazi niliyokupa umefikia wapi? La sivyo, nilikwambia usipomaliza kazi kule usiende. Sasa uendi kweli babu, hiyo shingo.
Tajiri, mimi nimekuelewa. Kuhusu kazi ulionipatia mimi, ondoa wasiwasi. Tena mpaka saa hizi ni kiufupi hapa nina 75%. Umeona? Kwa mpaka hapo nilichokuwa na kuomba, nigee siku hizi siku mbili. Yaani kwanza kabisa nimeshampata wa kwanza ambaye analeta nini? Analeta shida pale maskani. Yaani yule mdogo wako sio kwamba yeye ana mambo mengi kivile. Sema wale watoto wa kiume wale wao ndo wanaleta hizi.
Sasa sikia sasa hapo. Hapo umetisha. Hem, maliza naye tuanze naye hapa sasa hivi nikamtimbie nini.
Sikiliza. Yaani hizo siku mbili nilizokuomba hizo ni za uhakika. Umeona?
Au vipi?
Uhakika kabisa mimi nitakuwa nishawa hilo game. Kama hutojali hii siku ya leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano nitafute. Umeona? Swala itakuwa limeshakaa sawa.
Oa. Umenifurahisha kiasi fulani hivi. Inasema nini? Yaani mimi hapa kwa muda huu nilikuwa nataka tukamalize naye. Sema nini? Umenifurahisha mkurugenzi. Sema na zawadi yako babu, au vipi? Oa.
Oya, nakubali.
Jitahidi babu.
Alafu siku nyingine mwanangu usije na mikwara kama hii hapa, umeona?
Oa, sio mikwala, hii inashuka kweli mzee.
Poa, mimi nakubali.
Oa, oa tinta.
Hamna noma.
Yaani wewe kila nakopita wewe tu huko. Vipi kwema?
Ah, kwema namshukuru Mungu. Habari za nyumbani?
Salama tu, niambie.
Ah, fresh, wazima lakini.
Hatujambo.
Ah, lakini basi tu yani moyo unauma, yani basi tu lakini.
Hebu acha kujizungusha bwana. Niambie, wewe una shida gani? Kilichokufanya unisimamishe hapa ni kitu gani? Maana nina safari zangu na bize zangu, niambie.
Ah, Angel. Kiufupi sawa. Achana na zile swaga za siku zote nilizokuwa nakwambia. Hii ya leo ni kali.
Oh.
Unajua ni nini?
Nakusikiliza.
Mimi hapa na bonge la mchongo mmoja hapa. Mchongo kweli. Sio swaga zile ulizozoea tu mimi nakupanga na kupanga. Hapana, hiki kitu ni serious. Kitu chenyewe sawa.
Kuna
Bwana, kuna dili.
Dili gani kuna hela?
Hela ipo tena, mimi nikikwambia dili, dili kweli. Umeona? Dili lenyewe ni hivi. Kuna huyo rafiki yako huyo.
Rafiki yangu mimi.
Rafiki yako huyo.
Yu.
Huyo rafiki yako anaitwa Keti. Si unampata? Yule Keti yule. Sana kakake yule. Kakake anaitwa nani?
Anaitwa nani Mbanga?
Mbanga ndio. Sasa yule Mbanga yule ndo kanipa maelekezo mimi. Umeona? Maelekezo huyo mdogo wake huyo Keti inatakiwa tumchunguze kwa makini. Umeona? Tujue anatokana nani. Baada ya hapo, oe, kuna hela yako hapo. Yaani kuna mkwanja. Umeona? Kikubwa tu hebu tufanye kitu serious, tujue ni nani.
Sema hapo kwenye hela hapo kama unanigusagusa hivi, ila she's my best, you know. Ila hakuna shida, mimi nitaifanya kazi yako vizuri na itanyooka. Kikubwa tu usiniletee mambo mengi, maana mimi sipendi mambo mengi.
Hapana.
Nataka mzigo unaoeleweka baada ya mimi kufanya kazi yako.
Kuhusu hela, yani hapo ndo umefika. Umeona? Tena kitu cha kuchunga sana. Hili ni dili, usiweke urafiki. Umeona?
Sema tatizo nini? Sikuamini kwa sababu wewe mjanja mjanja sana.
Oe, mimi sio yule wa zamani. Umeona? Kabisa mimi sio yule wa zamani. Sasa hivi mambo ya hela yako fresh kabisa.
Yako fresh.
Hebu fanya hivyo basi.
Poa, haina shida.
Eti.
Mimi ngoja ni
Dada, nataka kwenda sokoni, naomba hela nikanunue.
Sawa, ngoja nikupe hela. Shika. Hiyo hapo. Subiri. Umo kalete dagaa, mafuta na mchicha, usisahau nyanya chungu pia.
Aya dada.
Na wala wako ucheleweko. Naomba uwahi hapa, nawasha moto chapu.
Jamani.
Ukikuta moto umeishilia.
Jamani dada. Na wai.
Uwahiko, maana wewe nakujua.
Oh, poa, unaenda wapi? Nenda sokoni kuemea.
Oh, okay sawa. Dadako nimemkuta.
Yupo nyumbani nimemwacha sasa hivi tu, alikuwa na shamba.
Haya poa, ngoja sijui nitakukuta. Haya ukiwahi utanikuta.
Haya sawa, bye.
Hodi.
Karibu best mambo.
Poa za hapa.
Nzuri,
Mzima wewe?
mzima.
Unaendeleaje?
Si jambo, karibu.
Asante.
Karibu tukae, karibu kae hapa. Maana ndo nilikuwa na washawasha zangu moto hapa.
Asante.
Yeah.
Nimetoka kwa shemeji yako. Si unajua tena mimi bila yeye siwezi. Ko nilipokuwa narudi nyumbani nikaona nipite tu nikujulie hali.
Kwanza umenikumbusha kitu. Bora hata umefika. Hebu kwanza guess what? Lini leo? Niko naenda kwenye mishemishe zangu ndugu yangu. Si nikakutana na yule jirani yenu yule nani Penseli. Nilipokutana naye njiani kaanza kunipatia huo umbea. Kwanza yani kwangu mimi niuite tu kama umbea. Maana amenieleza kitu ambacho yani kimeniogopesha afu kikanishangaza. Akaniambia hivi kwamba kakako kampa kazi akufuatilie wewe hapo, yani katika kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo shogangu, nikwambie wewe pamoja na huyo sijui ndo bwana wako mnaojifanya mnapendana sana, kuweni makini, maana kinakuja kuwaramba. Yaani kakako amesema hivi, akikushika na mwanaume yeyote yule anaua. Sasa mimi kama rafiki mwema mwenzako nimekuja kufikishia huo ujumbe, mama uishi nao. Sijui tunaelewana?
Kweli kabisa kaka ndo ameamua kunifuatilia hivyo.
Ndo upambane, yani hapo kuwa makini tu. Ndo ukamwambia na huyo bwana Shem, akae anajua. Sio anakuwa anajiachia tu. Akikamatwa ndugu yangu shoga yangu tunamzika. Maana si unamjua kakako mwenyewe alivyo.
Tangu saa 7 mimi nakuja hapa nimechill. Sioni mtu yoyote, ina maana kwamba ni hivyo mimi anaona sina akili. Au anaona mimi kichwa punguani, au anaona mizeze yani. Oa tangu saa 7 mishale mimi nimeganda hapa hapo nakuta kufuli imeoa. Kwa mfano huyu mtoto ameenda wapi sasa? Oa mimi nimlishe, nimvishe, nimsomeshe afu bado anipande kichwani. Oa sikia yani. Oa leo saa tamuonesha baba yangu, oa jicho langu la pili nikoje. Oa sasa hivi saa ngapi? Oa nakuuliza sasa hivi saa ngapi? Oa nitakubaruza makofi usinete. Oa. Oa nishachanganyikiwa vibaya. Oa mdogo wetu. Oa. Oa ukizingatia, oa unanichanganya unajua. Oa shule umetoka saa ngapi? Oa shule nakuuliza umetoka saa ngapi wewe? Oa mdogo wangu. Oa mabichi boy leo anakuchanganya au sio? Yaani mpaka time za kurudi nyumbani unazisahau. Oa umetoka saa 1 mpaka sasa hivi saa 7 hujarudi. Oa mimi nigadisha. Oa nimeganda kinoma hapa maskani elfu oa unaniona mizimo. Oa mimi sina akili hata kidogo. Oa ulize machizi boti. Oa sikia au mabasha wako wanaokuzingua. Sasa sikia, nakupenda wewe na hao mabwana zako. Tulia, mimi nitalia nao. Oa mdogo wangu umenichanganya. Unanichanganya. Oa nikusomeshe, nikuvishe, nikulishe. Oa mamako kaniachia mimi. Oa bimlashi mazingira. Oa kipindi na kataloka niambia oa nikutunze, nikusomeshe, nikutimize ndoto zako. Oa lakini mabasha zako ndio leo unapeleka mbele sana. Oa mikolo, mimi sio ndugu yako. Oa sikia, oa sikia. Umezingua sana mdogo wangu. Sikia.
Umezingua sana. Mimi nakusomesha, natumia nguvu nyingi mtaani, mimi naonekana mwizi, jambazi kwa sababu yako wewe. Wewe vipi wewe kuja cheni kama hizo?
Kaka mimi nimechoka. Yaani wewe kila muda unanifuatilia mimi. Mimi sija mtoto mdogo unakaa unanifuatilia, basi niache na maisha yangu. Tena ukiendelea kunifuatilia nitakuacha na maisha yako na kuanzia leo tena mimi sio mdogo wako.
Oa mdogo wangu. Oa mimi sio bla zako tena au vipi? Sema baridi shega. Sio kesi yani. Fresh haina noma.
Salamu zangu zikufikie huko ulipo. Moyo na damu, mimi mwenzio, masikitiko